Kwa na somo zuri la Roho Mtakatifu na tulipita katika maeneo mbalimbali, lakini tumepata watu wanaosema tumeelewa neno na sasa tunataka kubatizwa. Haleluya! Hilo ndio uhai wa kanisa. Tunao watu wamejiandikisha wanahitaji kubatizwa, na sisi tukasema tutawabatiza, maana tumepewa hiyo mamlaka ya kubatiza na tutawabatiza. Haleluya! Tutawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na tutawabatiza katika maji mengi, sio machache. Haleluya! Tutawabatiza kwenye maji yanayotembea, sio yaliyosimama. Tutakuzamisha kabisa mwili wote, utakufa pamoja na Kristo na utafufuka pamoja naye, na utampokea Roho Mtakatifu siku hiyo. Haleluya! Kwa sababu tendo hilo hatulifanyi kimwili, hatufanyi kama mazoea, hatufanyi kama desturi, tunafanya kwa sababu ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kwa sababu ni agizo, na tutakubatiza. Kuna jamaa mmoja nimemsikia anasema, wewe uliobatizwa na mwanamke, ubatizo huo ni batili, inabidi ubatizwe tena. Na mimi nakwambia nitakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atashuka. Haleluya. Tunayo maneno mengi ya kutamka kwenye Biblia. Kwenye Yoeli 2 akasema, wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri, vijana wenu wa kike na wa kiume. Tuna uwezo wa kuhutubu, tunaweza kuhubiri, tunaweza kufanya makubwa, tunaweza kutenda. Haleluya! Na tutabatiza. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tubatize. Kwa hiyo tutawafundisha na niko hapa kuwaelekeza, alafu baada ya muda mchache baba atapanda mahali hapa kwa ajili ya kutupa hekima ya Baba. Haleluya. Tusikilize hekima ya Baba. Marko 11 mstari wa 27 hadi 33.
Marko 11.
Mstari wa 27.
Amen. Mstari wake wa 27. Wakafika Yerusalemu tena,
Wakafika Yerusalemu tena.
hata alipokuwa akitembea hekaluni,
Hata alipokuwa akitembea hekaluni,
walimwendea wakuu wa makuhani
walimwendea wakuu wa makuhani
na waandishi na wazee,
na waandishi pamoja na wazee, wakamwambia,
wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya?
ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya?
Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii
Na ni nani aliyekupa hii mamlaka?
uyatende haya?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anaulizwa, ni mamlaka gani unayoitumia kutenda haya? Ni nani aliyekuagiza uyafanye haya? Ehe.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
nitawauliza neno moja,
na mimi hapa nitawauliza ninyi neno moja,
nanyi mnijibu.
na nyinyi mnijibu.
Kisha nitawaambia
Alafu nitawaambia
ni kwa mamlaka gani nayatenda haya.
ni kwa mamlaka gani nayatenda haya.
Amen.
Yesu akaanza kuambia, na mimi nina swali kwenu ili niweze kuwajibu swali lenu.
Amen.
Akawaambia,
Akawaambia, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Haleluya.
Nijibuni.
Na wauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au ulitoka kwa wanadamu? Rudia hapo.
Akawauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni.
Haleluya.
Amen.
Anawauliza maswali ni mawili. Nataka mnijibu. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au swali la pili ulitoka kwa wanadamu? Nijibuni. Ehe.
Wakasemezana wao kwa wao,
Wakaanza kusemezana wao kwa wao wakisema,
wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni,
kama tukisema umetoka mbinguni,
atasema,
atasema
mbona basi hamkumwamini?
mbona basi hamkuniamini?
Ila tukisema
Ila tukisema
ulitoka kwa wanadamu,
ulitoka kwa wanadamu,
waliogopa watu,
wakawaogopa watu,
maana watu wote walimuona Yohana kuwa nabii halisi.
maana walimuona Yohana kama nabii. Haleluya.
Amen.
Wakaogopa, wakahojiana wenyewe kwa wenyewe kwamba tukisema umetoka mbinguni watatushangaa, kwa nini hamkuamini kile Yesu anazungumza?
Yes.
Na tukisema umetoka kwa Yohana, watu wanavyomwamini Yohana kama nabii watatupiga. Ehe.
Wakasema hatujui.
Na sisi wakarudi pale kwa Yesu wakamwambia, hata sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamrudia Yesu wakasema hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
wala mimi siwaambii ninyi
na mimi binafsi yangu siwaambii ninyi
ni kwa mamlaka gani nayatenda haya.
ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Haleluya.
Amen.
Mimi binafsi nikawa na maswali yangu, nikaanza kutafakari juu ya huu ubatizo. Kama Yesu aliuona ubatizo ni wa muhimu sana, mpaka anafika wakati anahojiana na Mafarisayo na walimu wa Torati, anawauliza kwamba jambo la kwanza, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Nikajua ubatizo ni kitu cha muhimu.
Amen.
Na kwa nini tuliambiwa tubatizwe kupitia maji? Kwa nini tusibatizwe kupitia labda hata mafuta? Hata unga tukapakwa, majivu tukawekewa, mkaa ukasagwa ukabarikiwa. Kwa nini hatukuwekewa? Bwana Yesu asifiwe. Nikajaribu kuangalia kwa nini maji. Nikaona maji ni kitu kizuri na cha muhimu sana hata kwenye maisha yetu. Tunaweza kuishi kwa sababu ya maji. Tukikosa maji tutakufa. Mwili ukikosa maji, ukiumwa tu kidogo, kitu cha kwanza wanakimbilia kukuweka maji. Haleluya. Hata ukifunga, kama hujanywa maji siku tatu, mwili wako utakuwa dhaifu na unaweza kupoteza maisha. Akili, maarifa, ufahamu mbele za Mungu ni vya muhimu. Kuna vitu vya msingi sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tunywe maji. Ndio maana hata wanaofunga mfungo mrefu huwa wanakunywa maji kwa sababu ya kuwezesha mwili uendelee kufunction. Tukikosa maji hata injili haiwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza nikahubiri, lakini kuna wakati utafika naweza kushindwa kwa sababu mwili hauna nguvu, umekosa maji. Haleluya. Yesu mwenyewe ni maji. Anasema mimi ndimi maji ya uzima, tena maji yaliyo hai. Haleluya. Sasa kama Yesu ni maji ya uzima, hili tendo la kubatizwa kwenye maji ni la kipekee Na ni la muhimu na ni la msingi.
Yes. Amen.
Nikaangalia kwenye Luka 11 mstari wa 24.
Amen.
Luka 11 mstari wa 24.
Amen. Luka 11 mstari wake wa 24.
Yes.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji,
akitafuta mahali pa kupumzika,
akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema,
asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Rudia huo mstari.
Luka 11 mstari wa 24. Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji.
hupitia mahali pasipo maji. Lakini leo kuna watu wengi wanajua mapepo yanakaa kwenye maji. Si ni kweli? Hapa hili neno lingesema pepo anapomtoka mtu anakimbilia kwenye maji. Lakini inasema pepo anapomtoka mtu anakimbia mahali ambapo hapana maji.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Paka nguruwe wenyewe wamechanganyikiwa. Wakagundua maji yanaweza kumuua pepo.
Amen.
Maji.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yenyewe mapepo yale alipowaingia nguruwe wenyewe wakakataa, wakatazama wapi pa kwenda, wakasema bora twende kwenye maji, maana hapa hakuna mapepo.
Yeah.
Wakiingia humu lazima wafe, kwa sababu watakutana na nguvu za Kristo Yesu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Ni kitu fulani hivi ukikiangalia kikawaida unaweza ukakichukulia kawaida, lakini ukiwa kiroho utaelewa kwamba kumbe maji ni ya muhimu sana.
Kabisa. Kabisa kabisa. Yes. Kubwa.
Kuna watu wamepona kansa kupitia maji.
Amen.
Kuna watu vimbe zimeondoka kupitia maji.
Yes.
Kuna watu wameshindwa kujifungua, walipoombewa maji, walipokunywa tu wakajifungua, kwa sababu ni njia ambapo Bwana anapitia.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maji yana nguvu. Maji yana nguvu ya ajabu. Ubarikiwe. Haleluya. Pastor Adamu ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Maji.
Yes. Amen.
Sasa nikaja kwenye ubatizo, nikaona jambo kuu sana.
Yes.
Kila siku tunajifunza, kila siku Mungu anatusaidia kujua siri zilizo katika neno lake, lakini huwezi kujua peke yako, tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Ah.
Ndio maana hata mwanzo Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ah, asante Bwana.
Haleluya.
Thank you Jesus.
Roho wa Bwana anakaa kwenye maji.
Yes. Amen.
Kwa hiyo tuna uhakika tunapokwenda kubatiza lile eneo, tunapokaa pale, tunapoyatamkia yale maji, Roho Mtakatifu anaingia pale, anaondoa zile takataka.
Rikataboseke. Rika mama.
Maana kuna mtu aliniambia hivi, hivi nyinyi kwa nini mnabatiza watu kule hata baharini?
Yes.
Nikamuuliza, ulitaka tuwabatizie wapi?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini msichimbe hata kisima? Maji hayatembei yale, yamekaa tu. Haleluya.
Amen.
Sisi tunafata agizo.
Amen.
Yesu aliyafata maji.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hakuletewa maji abatizwe, aliyafata.
Amen.
Yohana aliyafata maji.
Yes, Lord.
Hakuyachukua maji akayaweka mahali alafu akaanza kuwabatiza. Alitoka akaenda Ainea kule ambapo pana maji mengi, ndipo alipobatiza.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukikaa na tafasiri zako Lazima tuende mto Yordani. Yohana mwenyewe alibatiza Yordani, lakini alitoka tena Yordani akatafuta maji mengi akayakuta yako aenea, akaanza kuwabatiza watu kule.
Yeah. Amina kubwa sana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maji tunaobatiza sio maji ya kwenye pipa.
Yes.
Leo kuna watu wana mafunuo kama yote. Pipa linajazwa maji, mtu anadumbukizwa, anazamishwa huku anatolewa, eti ndo amebatizwa.
Mm.
Sisi tutayafata maji alipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama yangekuwa Mwanza, ashukuriwe Mungu tunaziwa hapa hapo.
Mm.
Haleluya.
Yes.
Tunaenda kubatizwa.
Amina kubwa sana.
Na tukifika pale tumeamini Roho Mtakatifu alikuwepo kwenye maji.
Mm. Yes. Amina kubwa.
Yesu Kristo, yeye ndio maji ya uzima, tena maji yaliyo hai.
Yeah.
Yeye peke yake.
Yeah.
Tukimuita mahali pale, tunaamini watu wote watazikwa pamoja naye na kufufuka pamoja naye, na Roho wa Bwana atashuka juu yao.
Amen. Yeah. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tutakuwa na mabadiliko.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amina.
Eti kwa nini ubatize? Kwa nini msichimbe kisima?
Mm.
Kwa nini msiweke hata lile linani siku hizi wanauza yale ya plastiki, mjaze maji mwadumbukize watu huko? Hizo ni formula tu.
Yeah.
Sisi tunafata maandiko, tutayafata maji yalipo.
Hallelujah. Amen.
Yesu alitoka Galilaya akayafata maji akabatizwa.
Mm. Hallelujah. Oh.
Haleluya.
Amen.
Tutayafata.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunaamini kwamba maji yalileta ukombozi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yuko Mungu anakwenda kutenda isivyo kawaida.
Kabisa kabisa. Asante Yesu.
Yohana 3:26 hadi 27.
Yona.
Yohana 3 mstari wa 26 na wa 27.
Yohana. Amen. Amen. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
karibu na Salimu,
karibu na Salimu,
kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
kwa sababu huko
Yes, Lord. Yes, Lord.
kulikuwa na maji tele.
Amen. Na watu wakamwendea
Na watu wakamwendea wakabatizwa.
wakabatizwa. Amen.
Kwa hiyo sisi tutafata sehemu kwenye maji tele. Mstari wa 22 na 23 anasemaje?
Mstari wa 22. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi.
Sikiliza. Yesu pamoja na wanafunzi wake walienda mpaka nchi ya Wayahudi.
Yes. Akashinda huko pamoja nao
Akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia jinsi ubatizo unavyotenda kazi.
Amen.
Yesu mwenyewe alibatiza watu.
Amina kubwa.
Kama alibatiza, na sisi tutabatiza, kwa sababu tunafata maelezo ya Kristo Yesu, neno lilivyosema.
Oh. Amina. Kabisa kabisa. Yeah.
Na Yohana naye, Yesu anabatiza huku, na Yohana naye akiwa wapi?
Yohana akiwa Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi, kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Na watu wakamwendea Yesu wakabatizwa.
Amen.
Sehemu yenye maji mengi.
Mengi.
Hawakusema formula ni mto Yordani au bahari ya Shamu.
Amen. Mm.
Alisema mahali penye maji mengi ndipo walipobatiza.
Maji mengi. Amen.
Sasa leo kuna watu wanasema, mbona kama mnapinga ule ubatizo wa watoto wachanga?
Nini mnasema watoto wasibatizwe? Kwa nini nyinyi mnataka watu wabatizwe wakiwa watu wazima? Si ni kweli watu wanasema?
Kabisa kabisa.
Nifungulie kile kitabu cha Marko 10.
Yes. Marko 10
na mstari wa 13.
Amen. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea.
Wakamletea watoto wadogo ili afanyaje?
Ili awaguse. Wanafunzi wake
Rudia, ili awafanyaje?
Ili awaguse.
Sio awabatize.
Yeah.
Walimletea watoto wadogo ili awaguse.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Wanafunzi wake wakawakemea wale walioleta watoto wao.
Ila Yesu alipoona,
Ila Yesu alipoona
alichukizwa sana.
Alichukizwa na hicho kitendo.
Akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake,
waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Haleluya.
Amina kubwa sana.
Yesu akachukizwa. Kwa nini mnazuia watoto wasije kwangu?
Thank you, Jesus.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Msiwazuie.
Msiwazuie.
Kwa maana watoto kama hawa
Kwa maana watoto kama hawa Ufalme wa mbinguni ni wao.
ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yoyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa.
Amini nawaambia, Haleluya. Rudia ule mstari wa 13.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana. Akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambia.
Haleluya.
Amen.
Yesu walipoletwa wale watoto wadogo akawagusa.
Haleluya.
Akawabariki.
Haleluya.
Hakuwabatiza.
Yeah.
Kwa nini hakuwabatiza? Kwa sababu ubatizo unaendana na toba.
Haleluya.
Haleluya.
Amina kubwa sana.
Huwezi kumwambia mtoto mdogo tubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mtoto mdogo hawezi kuelewa.
Kabisa.
Hawezi kuelewa nini maana ya ubatizo. Lakini sisi tunaelewa nini maana ya ubatizo.
Amen.
Na sisi hatubatizi watoto wadogo, ila tunawabariki watoto wadogo. Tunaweka ulinzi juu ya watoto wadogo. Tunawaachilia malaika wawalinde watoto wadogo wasiguswe na yoyote, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kubariki, lakini hatuwabatizi. Haleluya.
Amen.
Lakini watu wazima tumepewa mamlaka kupitia Marko 16 na ule mstari wa 16. Tunaanzia 15.
Amen. Marko 16
Mstari wa 15 anzia hapo.
Amen. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminie na kubatizwa
Aaminie na kubatizwa Ataokoka.
ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini Haleluya.
Amen.
Ubatizo unaweza kukuzuia usimwone Bwana. Maana unakuwa uamini. Kama unakataa kubatizwa, unawezaje kukubali Mungu yupo na yupo na wewe? Haleluya.
Amen.
Anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Wanaofanywa kuwa wanafunzi ni watoto wadogo?
No.
Ni watu wazima.
Yes.
Wenye ufahamu, wenye akili, wenye maarifa, wenye kujua mema na mabaya.
Amen. Yes. Yeah.
Tukishawafanya kuwa wanafunzi, kisha tuwabatize.
Haleluya.
Amen. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Yes. Amen.
Usipobatizwa wewe hujaokoka. Elewa, sio mimi nimesema.
Kabisa.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Na asante Bwana.
Asiyeamini atahukumiwa.
Aya. E Bwana, Bwana.
Nani kasema?
Yesu.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Wokovu tunaupata pale tunapomwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu.
Amen.
Tukishamwamini, tukishalipokea neno, tunapelekwa kubatizwa.
Yeah. Yes, Shabaya. Amina.
Tukishabatizwa ndipo wokovu unakuwa juu yetu.
Yes. Amen.
Tunaweza kutembea naye, tunaweza kutamba naye, tunaweza kuzungumza habari zake kwa sababu tunaye.
Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo utaanza kuona matunda ya Roho yakianza kutenda kazi maishani mwako.
Amina kubwa. Asante Bwana.
Ukishabatizwa unaanza kutembea na tunda la Roho.
Amen. Ah, thank you Jesus. Mstari wa 17 asema, na ishara hizi zitafuatana nao
Na ishara hizi zitafuatana nao.
na hao waaminio.
Baada ya kumwamini Yesu, ishara hizo zitafuatana na wewe.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya,
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha
hata wakinywa kitu cha kufisha.
hakitawadhuru kabisa.
Hakusema padri, hakusema askofu, hakusema nabii. Alisema baada ya kumwamini, ishara zitakazofuatana na wewe ni hizi.
Yeah.
Hata ukila kitu cha kufisha hakitakuzuru.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu.
Hata ukiona pepo, unao uwezo wa kumwambia pepo toka, na pepo likatoka, kwa sababu tayari umemkiri Kristo, umekubali wokovu, unatembea na hiyo neema.
Amen. Amina. Yeah. Asante Bwana. Amina.
Neema inakuwa juu yako, chochote unachotamka kinakuwa, lolote unalolifanya linakuwa.
Amen. Amen. Yeah.
Ukitamka chochote unashangaa unaumba.
Amina.
Ndio maana leo tumeumba maumivu kwenye maisha yetu, kwamba ugonjwa wangu, yani hii shida ikifika muda fulani huwa giza linanipiga paa.
Ah. I say. Kabisa.
Umekubali.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Na ishara hizi zitafuatana na nyinyi.
Amen.
Unapokubali kubatizwa, ukakubali kumpokea Kristo maishani mwako, ukamwamini, anasema ishara zitakazofuatana na wewe ni hizi.
Thank you, Jesus.
Utatoa pepo, utakula chochote, hata wameweka sumu, kwa sababu unayo Kristo ndani ya maisha yako.
Ah.
Utashangaa wanasubiri ufe, wanakuuliza umwi popote, unaambia kwa nini?
Yeah.
Wanakaa kidogo, usikii vibaya. Haleluya. Yaani wachawi wana shida kwa jina la Yesu, waendelee kuteseka kwa ajili yetu.
Amen. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sisi tulale usingizi, wao wanahangaika usiku wa manane.
Amen. Yeah. Kabisa, kabisa.
Hawana raha mchana wala usiku.
Kabisa.
Sisi tumekaa hapa tumerelax, tunasema tu habari zake.
Hallelujah. Ah, thank you Jesus.
Kuna raha kama hii?
Hapana.
Saizi wako huko wanatafuta sijui dawa za kumpondea nani huko.
I say.
Saizi wako huko wanahangaika sijui wanatafuta sijui nini makaburini.
I say.
Saizi kuna watu wako huko wanaanza kuhangaika jinsi ya kuchukua kichwa cha mtu fulani, marehemu fulani, kilikufa mwaka fulani, jinsi ya kuchimba kukitoa hicho kichwa kisicho na faida.
I say. I say. Ah, I say.
Sisi hapa tumerelax, tunalala usingizi, tuna enjoy naye.
Tuna enjoy. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunaye Bwana, tukubali tunaye na atatushindia, tutatembea naye kwa sababu tunaye.
Amina kubwa. Amina sana. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Barikiwa.
Amen.
Aaminie Na kubatizwa ataokoka.
Na Yes. Amina kubwa.
Asiyeamini atahukumiwa.
Ay, ay, ay. Yeah.
Ila ishara za wale waaminio ni hizi.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Watatoa pepo.
Yes.
Watakula hata vitu vya kufisha.
Yes.
Havitawazuru.
Amina.
Naomba Bwana iwe kwako kwa jina la Yesu.
I receive in the mighty.
Yoyote aliyetamka makaburini vimrudie mwenyewe mara saba malangoni mwake.
Yeah. Amina kubwa.
Aliyosimama njia panda akapeleka jina lako, vyote vimrudie mwenyewe mara saba malangoni mwake.
Yeah. Amina kubwa. Amen.
Wamekaa kwenye miti mikubwa, wameweka jina lako likipepea hivi mitafaruku. Leo Bwana akutetee kwa jina la Yesu.
Amen.
Vikipepea wanaona unabarikiwa.
Amen.
Walipanda miashera kwa ajili yako. Leo Bwana akarudishe kwao mara saba.
Yes. Amina kubwa.
Kadri mti unastawi stawi, kadri mti unavyokauka wewe unastawi.
Yeah. Yeah.
Wanashangaa mbona hatuoni badiliko, kwa sababu unaye.
Yeah. Amina. Thank you, Jesus.
Hata vitu vya kufisha havitawadhuru.
Yes, amen. Amina kubwa sana.
Ehe.
Anasema hata kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Haleluya.
Amen.
Kwani amesema askofu akiweka mikono?
No.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amina. Amina kubwa.
Ni nani atakayeweka mikono? Ni yule aliyeamini, aliyekubali kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Yeah. Amen. Yeah.
Anafanyika kuwa na afya ndani yake, akifanya chochote kinakuwa. Tukubali kumpokea Yesu.
Amina kubwa.
Kuna faida, hamna hasara.
Amen.
Ubatizo unazalia mambo yote haya.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, na wale wakatoka wakahubiri kote kote.
Haleluya.
Amen.
Alipowatokea wanafunzi anawapa maelekezo. Maelekezo ndio hayo. Haleluya. Haamini na kubatizwa ataokoka. Ni maneno ya Yesu ya mwisho kuondoka katika ulimwengu huu. Ametuachia baraka za ajabu sana.
Amen.
Hata tukiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
Yeah. Amina.
Tatizo hujajitambua wewe ni nani.
Yeah.
Tunayo mamlaka.
Amen.
Mikono yako hii ukiangalia ni mikono ya kawaida, lakini ina nguvu ya ajabu sana.
Yeah.
Kama ukiamini inawezekana.
Amen.
Utaweka mikono mahali popote palipo na ugonjwa, iwe kwenye biashara, nyanya zimekaa siku tatu haziuziki.
Amen. Yes. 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 Yes.
Mikono yako ukiamini, weka mikono kwenye nyanya, zitamkia afya nyanya, watu waone nyanya, wakija wanunue nyanya, upokee hela mikononi mwao, nyanya ziishe.
Yes. Yeah. Yeah. Amen.
Tamka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiingia ofisini, tamkia kitu unachokalia kiwe na afya.
Yes. Amen. Yes.
Utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
Hallelujah. Amina kubwa.
Yamkini kazini una vita, weka mikono juu ya kazi yako.
Amen.
Iambie hiyo kazi, kuanzia leo nimetambua ya kwamba mimi ninayo nguvu, nimepewa mamlaka, ninao uwezo, ninaanza kutamka juu ya ofisi yangu kwa jina la Yesu.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe ofisi sikia, kuanzia leo nikiingia, hawa watu wajue nimeingia, hawa watu waniheshimu, hawa watu wanikubali.
Yeah. Ah. Yes. Amina kubwa. Yes, Lord.
Kibali cha Bwana kiwe juu yangu.
Amina.
Natamka juu ya mshahara wangu, kuanzia leo mimi sitalipwa 150,000.
I receive. Napokea. Amina kubwa.
Nabadilisha huu mshahara kwa sababu ninayo mamlaka kupitia andiko hili ya kwamba ninatamka maongezeko.
Thank you, Jesus. Yeah. Amen.
Kuanzia sasa natamka nitalipwa milioni.
Amen. Amina.
Nakwambia kaa usubiri muujiza utakaotendeka.
Amina kubwa sana. Amen.
Wanasema kuku anakufa, kuku Wanakufaje? Na andiko unalo.
Hallelujah.
Umepewa mamlaka.
Amen.
Umepewa uwezo.
Amina kubwa.
Umepewa nguvu.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Tamka. Tamka.
Amina.
Unao uwezo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wamerudisha muda wako nyuma. Ulikuwa uwe mtu fulani, kiti chako amekalia fulani. Tamka. Inawezekana.
Yes, Lord.
Iko neema ya kutamka.
Amina kubwa sana.
Leo mwisho wa ibada, tukiingia maombi ya saa 11, tutajitamkia.
Yes, Lord. Yeah. Amina.
Na utashangaa mambo yatakavyobadilika.
Amen.
Lazima mambo yabadilike.
Amen.
Na yatabadilika.
Amina.
Yatake asitake, kwa sababu tumetambua ya kwamba tuna uwezo.
Amina.
Tukiweka mikono mambo yanatokea.
Amina kubwa.
Tutatamka.
Amen.
Na Mungu atatubariki.
Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Natamani niendelee.
Yes, Lord.
Haleluya.
Amen.
Ni nafasi ya Baba. Haleluya.
Amen. Amen.
Nyanyuka kwa miguu yako, tutaendelea.